Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na sababu nyingi tu, lakini kwa uchache, kwanza ni kutengeneza kiwiliwili, lakini pia na roho. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna tiba ya kutengeneza roho na kiwiliwili. Tukianza na kiwiliwili, katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba thalathatu muhlikati lil anami yad'u sahihi ila saqami, mambo matatu yanauangamiza umma kwa kuwatoa watu katika afya njema na kuwapeleka katika maafa ya maradhi. Mambo matatu yanauangamiza umma kwa kuwatoa katika afya njema na kuwapeleka katika maradhi. Mambo hayo matatu ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, damatil mudammawati, mtu yeyote mwenye kudumu na ulevi aslan ni kwamba anajitoa katika afya njema na kujipeleka katika maafa. Lakini pia damatu kathrat min alwati, na mtu mwenye kufanya wingi wa matukio ya seksi, maana ngono, anajitoa katika afya njema na kujipeleka katika maafa, kwa sababu anatufundisha mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kilima chake alichosema, ihfadhu maniyaka fa innaha almaa alhayati, kwamba hifadhi kijana wa Kiislamu, kijana wa kibinadamu, maji yako ya uzazi, kwa sababu hayo ndiyo maji yanayosababisha uhai wako. Kwa hiyo kuona kwamba hilo ni jambo ambalo linatuangamiza, la pili. Lakini la tatu, wa idkhala ta'ama ala ta'ami, kuingiza chakula ndani ya chakula. Chakula cha kwanza ulichokila hakijapondeka, mara tayari waja kujaza kingine. Matokeo yake ni kujitengenezea maafa. Na hili hata pia watu wa sayansi wanakubaliana na maneno haya kwamba kuna kitu ndani ya mwanadamu kinaitwa kongosho. Kongosho mwanadamu anapokula linatema sumu, na ile sumu ikitemea kwenye chakula ndio inasababisha mmeng'enyo unakuwa vizuri sana kwa mwanadamu. Kwa mantiki hiyo kwamba chakula kinapozidi kupita kiasi inapelekea kwamba chakula kilicho, yani kinagawanyika nusu. Chakula kinakuwa kimepata sumu ile ya kongosho na chakula kingine hakijapata sumu ile ya kongosho. Kwa hiyo hiki chakula kilichopata sumu ya kongosho ni chakula salama, kwa sababu mmeng'enyo wake utakwenda vizuri kupitia figo, maini na kadhalika. Na kile chakula ambacho hakijapata ile sumu ya kongosho, hiki aghlab kitaalamu manake ndio kinasababisha kwenda kutengeneza sukari. Na ndio leo hivi, kwa sababu kutwa kula ulaji ule ambao umefundishwa na Uislamu, leo hivi wengi sana tuna maafa yanayosababishwa na tumbo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajapatapo kukiona chombo kilichojazwa maafa kwa mwanadamu kama vile tumbo lake. Sasa chakula kisipopata kongosho, maanake hiki ndio kinasababisha kutengeneza sukari. Kile kilichopata kongosho ndio chakula salama kinachokwenda katika mmeng'enyo ule uliokuwa sahihi ulioandaliwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa ni ulaji wa kipimo, ndio akasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa mantiki hiyo kwamba ndani ya funga tunajifunza kwamba tunapata kwanza tiba ya kiafya, lakini pia kuna tiba ya moyo. Tiba ya moyo mara nyingi waja kuona kwamba ili mtu apate afya au apate nguvu, apate uwezo wa kufanya vurugu, lazima ale ashibe. Na anapokula akashiba, manake damu ina apply katika mwili wake. Sasa kitendo cha mzunguko ule wa damu, yani kupresi kwa haraka ile damu, inampelekea mwanadamu kwamba anaweza akafanya lolote, inakuwa hana breki, hakuna kinachomzuia. Lakini inapokuwa imo ndani ya saumu, ina maana kwamba kuna breki. Na haya tunayapata wapi? Ni pale alipotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake matukufu aliyosema kwamba inna shaitana yadri ban adama majrat dama dhaiku majrat shaitan bidamai wadhamai, Bilmai wadhamai, kwamba hakika sheitani huwa anatembea katika mwili wa mwanadamu katika mapito ya damu. Kwa hiyo fungeni mapito ya sheitani kwa kutumia njaa na kiu. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanadamu anapokuwa yupo katika hali ya kiu na njaa, ina maana uwezo wa kufanya vurugu unakuwa unafanyaje? Unapungua. Kwa hiyo inakuwa ndio kunakuwa salama. Kwa hiyo huja kuona kwamba pia hii hali sasa ndio inampelekea mwanadamu anabadilika kutoka hali ile ya kiunyama anakwenda katika hali ya kiubinadamu. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattakun, fungeni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na lengo la kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kwenu mpate kuwa wacha Mungu. Na ndio kuja kuona kwamba unapofika mwezi wa Ramadhani wengi sana wanaingia katika ibada. Hata wale wasio swali wanaswali katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna vitu vimewadhibiti nacho, si kingine bali ni njaa. Na ibada kama mfano wa swala. Swala, ndugu zangu, ndio msingi wa ibada zote, wa amali zote. Swala ndio msingi wa matendo yote ya mwanadamu. Mfasiri mmoja anasema kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Suratul Fatiha, alilia sana sheitani kiasi ambacho mpaka walijikusanya kizazi chake wakaona muuliza, lima tabkika ya sayyid, kitu gani kinachokuliza e bwana wetu? Akamwambia inna Allaha qad unzila sura, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha sura ndani ya Qur'ani. Sura hiyo imekusanya katika mambo yote ya msamaha kwa mwanadamu, nayo si nyingine bali ni Suratul Fatiha. Na mara nyingi unapokuwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu visimamo vinakuwa vingi na swala zinakuwa nyingi, zikiwemo tarawehe na kadhalika na kadhalika, Suratul Fatiha hutumika sana, na kule kitendo cha kutumika sana Suratul Fatiha, kadiri inavyosomwa Suratul Fatiha kwa wingi ndivyo yanavyopuputika madhambi kwa wanadamu. Mfano tu, mfasiri mmoja akasema hii Suratul Fatiha, kwa mfano mtu anaposimama akasema neno alhamdu, alhamdu hamsati hurufi. Hili neno alhamdu lina herufi tano. Kwa herufi tano hizi faftaradallahu ala ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hamsa salawati. Kwa herufi hizi tano amezifaradhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammadi, yani swala tano. Idha kama rajulu ila swala, ataposimama mja katika swala, thumma qra alhamdu, kisha akasoma neno hili alhamdu, a'tahu Allahu thawaba min salati alhamsa, Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu kana kwamba alishaswali swala tano tayari. Vipi muda? Lillahi thalathatu hurufi, hii neno lillahi ina herufi tatu. Fahamsatu wa thalathatu kulluhum thamania, zile herufi tatu na zile nane, tano tunapata herufi nane. Fakhalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala abwaba aljanna laha thamaniyatu abwaba, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziumbia pepo au ameumba milango ya pepo minane. Idha kama rajulu ila swala, ataposimama mja katika swala, thumma qara alhamdu ila lillah, mpaka fika hapo lillah, atahu Allahu thawaba, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema dakhalahu Allahu subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama min ay bab ma shaa, atamuingiza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mlango wote anaotaka, wa yakramuhu bifadlillah, na atamkirimu ndani ya mlango huo kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Rabbul alamin 10 hurufi. Hii Rabbul alamin kuna herufi 10. Fa thamaniyatu wa ashara kulluhum 18 hurufi. Zile herufi 8 na zile 10 tunapata herufi 18. Fa khalaqa Allahu arif alima, akazumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala herufi zenye kutambulika, na herufi hizo ndizo alizozitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwa herufi 18. Kuanzia alifu mpaka ya kuna herufi takriban 30, zingine zimepatikana kwa jitihada za wanawazuoni kutufanyia uwepesi tu wa kuijua Qur'ani, lakini kwa herufi alizoziumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi na vilivyomo, wanazuoni wanatuambia ni herufi 18. Kwa herufi hizi anasema idha kama rajulu ila swala, ataposimama mja katika swala, thumma qara, kisha akasoma alhamdu ila rabbil alamin, mpaka fika hapa rabbil alamin, atahu Allahu thawaba min alalamin, Mwenyezi Mungu atampa thawabu hii kama vile viumbe vyote alivyoviumba katika ulimwengu wake.
Allahu Akbar.
Tumsalie Mtume Muhammad. Arrahman sitatu hurufi. Arrahman kuna herufi sita. Fa sitatu wa thamania ashara kulluhum 24. Zile herufi 18 na hizi herufi sita twapata herufi 24. Kwa herufi hizi 24 fakhalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala, ameziumbia Allah subhanahu wa ta'ala lail wan nahar, usiku na mchana, 24 saa, ndani ya masaa 24. Idha kama rajulu ila swala, ataposimama mja katika swala, thumma kira alhamdu ila arrahman, mpaka afika hapa arrahman, atahu Allahu thawaba min hadhihi saa, Mwenyezi Mungu atamlipa katika masaa haya 24. Wa ghafara Allahu dhunubahu min dhanbihi layl wan nahar, na Mwenyezi Mungu atamsamehe katika madhambi yake aliyoyafanya usiku na mchana. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe katika hali hii.
Amin, amin.
Arrahim sitatu hurufi, na hii Arrahim kuna sita herufi, kuna herufi sita. 24 wa sitatu kulluhum 30. Hizi herufi 24 na herufi sita twapata herufi 30. Fakhalaqa Allah subhanahu wa ta'ala siratul masir, Mwenyezi Mungu ameziumbia katika njia nyepesi, njia ambayo kila siku twasimama na kumwomba Mwenyezi Mungu, ihdina siratul mustaqim, atuongoze katika njia iliyonyoka. Na njia hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mageti. Kuna geti la mtu atakaloulizwa shahada, kuna geti atakaloulizwa sala, kuna geti atakaloulizwa saumu, kuna geti atakaloulizwa zaka, kuna geti atakaloulizwa hija. Sasa kutoka geti hili mpaka hapa masiratuhu 30 thana, pana mwendo hapa wa miaka 30, mtu anatambaa katika hilo. Sasa idha kama rajuli ila sala, ataposimama mja katika swala, thumma kra alhamdu ila arrahim, mpaka fika hapa arrahim, jawazu ila siratul masir kalbariku, atapita katika njia hii nyepesi kama vile umeme, atifu, kufumba na kufumbua, tayari anajikuta tayari ashaingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao.
Amin, amin.
Pia akaendelea huyu shekhe akiifasiri hii Suratul Fatiha, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, akasema 12 hurufi, kuna herufi 12. Kwa herufi hizi 12 fakhalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala 12 shahra, ameziumbia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala miezi hii 12. Idha kama rajulu ila swala, ataposimama mja katika swala, thumma qra alhamdulillahi rabbil alamin
Akamali
ila maliki yaumiddin, mpaka maliki yaumiddin, atahu Allahu thawabu min hadhihi shahr, Mwenyezi Mungu atampa thawabu kana kwamba amefanya ibada ya miezi hii. Wa ghafara lahu dhambahu min dhambihi hadhihi shahr, na atamsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa yake kama makosa ya idadi ya miezi hii 12. Iyyaka na'budu thamaniya hurufi. Iyyaka na'budu kuna herufi ngapi hizo?
8
8. Fa thalathun wa thamaniya
wa 38
wa 12, zile herufi 30 na herufi 8 na herufi zile 12, fa 50 hurufi, pana herufi 50. Kwa herufi hizi 50 fa khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala yawma yaqumu lihisabi, amezumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kama alivyothibitisha ndani ya Qur'ani kwamba sa'ala sa'il min adhabil waqi lilkafirin laysa lahu dafi
Alallahi dhil ma'arij.
takhruju lilmalaika fi yawmin kana 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miaka 50,000 watakayosimama watu kwa ajili ya kungojea hukumu. Hapo hukumu haijapita, ni kisimamo tu cha kusubiria hukumu. Hasa leo mimi na wewe Kila mmoja akae ajiulize, nani ana uwezo wa kusimama muda wa masaa matatu? Amesimama tu. Na kama ukisimama muda wa masaa matatu unakuwa na hali gani? Je, tuna uwezo wa kusimama siku la Kiyama? Uwezo huo wa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku la Kiyama upo? Kwa sababu kisimamo hiki si kwamba itakuwa ni amu, hapana, ni amu makhsus. Kuna watu maalum watakao kuwa tunasimama katika viwanja hivyo, lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia waliishi katika ulimwengu huu kama vile alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana muda huo wa kusimama siku hiyo, kiasi ambacho mpaka wao watakwenda watashangaa, tulikuwa tunaambiwa kule na kina Sheikh Athmani, siku la Kiyama ni siku ya vituko, kuna vitisho, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Leo inakuwa kuwaje? Mbona hatujaona kitu chochote? Watakuja kushangaa. Lakini watu wakati huo siku hiyo wamesimama wanangojea hukumu miaka 50,000. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kubwa tu ni watu iye pale walipopita mashehe kwamba kwanza kukutana na mwezi wa Ramadhani si nguvu yetu, bali ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni ofa. Hebu leo hivi kuna watu wakubwa wanaotambulika kimataifa, kidunia, wameondoka, lakini mimi na wewe hata tutakacho kila leo hivi anayejua ni Allah, lakini bado Mungu katubakisha. Haya, raha iliyoje eh? Raha iliyoje! Kitu kinachokuja si kitu cha kawaida, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatutahadharisha, lau ya'lamu al-ummati ma fi ramadhana, lau kama wangetambua umma wangu yalobebwa ndani ya mwezi mtukufu, latamanu an takuna sanata kulla, wangetamani wao kwamba Ramadhani sio ya mwezi mmoja, bali ingekuwa mwaka mzima, kutokana na ndani ya mwezi wa Ramadhani yale yaliyobebwa yenye faida na fadhila na neema na ubora kwa mwanadamu. Tumalizia tuna hadithi moja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku ya Ijumaa kama hivi, wakati anapanda katika membari, kwa sababu membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na ngazi tatu. Aliposimama katika ngazi ya kwanza alisema amin, amin, amin. Alipopanda ngazi ya pili akasimama akasema amin, amin, amin. Alipopanda ngazi ya tatu akasema maneno hayo hayo, amin, amin. Maswahaba wakashangaa, tumepata nini leo hivi? Kwa sababu hatujapatapo kumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akifanya kama hivi alivyofanya hivi leo, kuna nini? Alipomaliza wakaswali, wakamuuliza tumepata nini ya Rasulullah? Akamwambia naam, atani Jibril, alinijia Jibril, faqal, akasema raghma anfi rajul, ameondoka patupu, ameangukia patupu mtu ambaye fa inna lahu waliduhu au ahadihima falam ya'mal bihaqihim bisababi yadkhul lahu aljanna, ana wazazi wake wawili au mmojawapo amewadiriki hao wazazi wakiwa vikongwe, lakini hakuwatendea haki zao zitakazosababisha yeye kuingia katika pepo. Yani kama vile ilikuja katika kilima kile cha nini cha dua kwamba yule asiyekuwa na radhi na wazazi wake basi iwe ni haramu kuingia katika pepo ya Mungu. Anayeomba dua hili ni Jibril, mwitikiaji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akasema amin, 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 maana iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo. Lakini la pili akasema raghma anfi rajul, ameondoka patupu mtu ambaye dhakartu lahu indahu thumma lam yusallu alayhi, umetajwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele zake, hakukutakia rehema na amani. Basi huyo bibana kwamba maana yake ni kama vile ibada zake zote zibatilishwe. Alaomba dua hii ni Jibril, mwitikiaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema amin, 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 iwe hivyo. Lakini la tatu akasema raghma anfi rajul, ameondoka patupu mtu ambaye dakhaltu lahu ramadhana, umeingia kwake yeye mwezi mtukufu wa Ramadhani, fatama Ramadhan fariha, na ukakamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamalizika, falam yaghfir lahu dhunubahu, lakini yeye hakusamehewa makosa yake. Fa inna shahr ramadhani shahr rahma wal maghfira, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rehma na ni mwezi wa kusamehewa na ni mwezi wa msamaha. Lakini yeye mpaka mwezi unafika wa Ramadhani umemkuta hali yake iko mzima, akatafuta visababu sababu kama mwimbaji wangu Nashidi hapa alivyosema kwamba mtu anatafuta nini, tiketi zile yani feki za kujitangazia, mimi labda nina vidonda vya tumbo, mara sijui nina hivi nina hivi. Wakati huo maskini ya Mungu hana Ina maana kwamba yastahfuna minan nasi wala yastahfuna min Allah. Wanatafuta hizi sababu kwa ajili kwamba wanawaogopa watu wasije wakawasema, kinyume cha kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii basi manake umeingia mwezi wa Ramadhani na mpaka mwezi wa Ramadhani umekamilika, lam yaghfir lahu dhunubahu, yeye hakusamehewa madhambi yake, pamoja kwamba msamaha uko wazi kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu mabghun inda Allah, basi atambue kwamba huyu ni mwenye kubughudhikiwa na ni mwenye kukasirikiwa mbele ya Allah subhanahu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atusamehe makosa yetu, atuwezeshe kuyafanya ya kheri ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwenyewe alivyojinasibu. Lakini pia tunamuomba kwa fadhila zake atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa salama wa salimini, na atuwezeshe pia kufanyia kazi ili tuweze kupata rehema zake, nasi tupate ofa ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.